Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA leo imetoa tahadhari kwa wakazi wa kusini na mikoa ya pwani kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha, huku akiwataka watumiaji wa bahari kwa makini kwa wakati huu. Mkurugenzi wa mamlaka hiyo Daktari Agnes Kijazi ametoa tahadhari hiyo leo wakati ambapo tayari jijini Dar es Salaam likiwa limeanza kuonja makali ya mvua hizo, ambapo tayari jiji la Dar es Salaam likiwa limeanza kuonja makali ya mvua hizo, kama ambavyo Kurasa imeshuhudia mafuriko katika eneo la Mikocheni na Msasani bonde la Mpunga kutokana na miundombinu kuwa mibovu.
Lakini katika malalamiko au kero zetu tulisema pale kwa Gusira waweke karabati na mfereji wauzamishe uwe chini, kwa sababu uko juu, ili maji mvua ikinyesha yaondoke. Lakini matokeo yake naona hawajautengeneza mpaka leo, ila wameenda kutengeneza kule Butembo kule karibu na chama cha Kafu kule wanaenda wanatengeneza, lakini hapa kwa Gusira mpaka leo hawajaweka hilo karabati, hatujui ni kwa nini.
Jukwaa la Katiba nchini Tanzania limesisitiza haja kuitaka serikali isitishe mchakato unaoendelea wa kuandika katiba mpya kutokana na mchakato huo kugubikwa na kasoro kadhaa ambazo haziwezi kufanikisha upatikanaji wa katiba bora. Makamu mwenyekiti wa jukwaa hilo Bwana Hebron Mwakagenda amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akitoa tathmini ya mchakato huo tangu ulipoanza, huku akimshauri Rais Jakaya Mrisho Kikwete kusikiliza mawazo kutoka nje ya washauri wake anaowategemea siku zote.
Rais Kikwete Profesa ajipe wasaa wa kusikiliza ushauri wa wataalamu nje ya serikali. Unajua walioko ndani wako kwenye viyoyozi, hawayaoni tunayoyaona sisi huku nje. Hebu asikilize na washauri wengine, kwa sababu kuna vitu vingine anafanya, yani mpaka hata watoto wadogo wanashangaa. Ndio, sio siri. Kama mtu yuko Tanzania hii anashangaa. Kwa hiyo hilo tunamwelekeza rais kabisa kwamba asikilize wengine ili aweze kuliokoa taifa letu.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Watanzania wametakiwa kuwa na hofu ya Mungu sambamba na kutenda mambo mema, hususan yale yanayolenga kudumisha umoja pamoja na amani ya nchi. Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mkesha wa mwaka mpya Askofu Godfrey Malasi amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumzia mkesha wa mwaka mpya, mkesha utakaotumika kuliombea amani taifa, ambapo mgeni rasmi katika mkesha huo atakuwa makamu wa rais Daktari Mohamed Gharib Bilal.
Amani ikiwepo, waweza ukasema una muda na una wakati na fursa ya kufanya chochote unachoweza kukifanya, yawe ni maendeleo, yawe ni ustawi wa jamii, yawe ni mambo yoyote ya mahusiano. Bila amani hivyo vitu haviwezekaniki. Sisi viongozi wa kiroho huwa tunawaambia watu kwamba kama moyo wako hauna amani, huwezi ukaitengeneza kwa kutumia njia nyingine yoyote ile.
Sikilize na washauri wengine.
Akili yako haiwezi kutengeneza amani, ni moyo. Na moyo wa mwanadamu huwa ni mdanganyifu. Maandiko yanasema una ugonjwa wa kufisha. Hakuna anayeweza kuujua moyo huo isipokuwa ni muumba wake. Sisi sote tunajua hakuna aliyejiumba, tumeumbwa. Na yeye ndiye anayesema amani yangu nawapa, na kama nitoavyo mimi sivyo watoavyo walimwengu. Kwa moja kwa moja unajua kabisa amani haiwezi ikatoka kwa ulimwengu.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji murwa wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.